Mtasema sana habari sina, mtanuna sana midomo wima, siachani na yeye maana meteka roho yangu mazima, minatamba naye mitumba tumba nguo za Kichina, na tunawaka waka mtatutaka ati mambo mambo swadakta, jogo akiwika na supu ya pweza kanijazia, finyango najitafunia mama kanipatia ayo. Bwana official Aizo, naitazama Dom Star na mwanangu Edfield. Bana nakubali sana. Ala.
Za uwezo wetu watu wa kazi, na leo kwenye Dom Stars tuko na exclusive interview na msanii wa kuitwa Aizo. Kama kawaida usiache kusubscribe taarifa.com, pia Dom Star ndo mchongo ambao unakusogezea karibu taarifa za mastaa wako mbalimbali kutoka hapa Dodoma na nje ya Dodoma. Aizo, mambo vipi?
Bana kama kawaida ndugu yangu.
Fresh.
Uhakika sana.
Mzuka mwingi.
Dai bana unyama mwingi sana ndugu yangu.
Dano, maana kwanza juu mpaka chini umewaka Kinyamwezi, hujawahi kukosea. Ni moja kati ya msanii ambaye una dress vizuri sana. Mimi napenda kufahamu mzee, nani huaga anakushughulikiaga kwenye masuala ya mavazi kwamba Aizo show hiva hii, Aizo kwenye interview nyuka hii ni nani huyo?
Bana mimi ni Masto tu ndugu yangu ananiwasha kama hivi unavyoniona. Kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kwenye interview show na harakati zozote yani zinazohusiana na mimi lazima niwake. Huwezi kukuta nimekosea hata siku moja ndugu yangu.
Bana, big shout out sana kwa Max Store. Unapatikana wapi washikaji?
Washikaji wapo Sabasaba pale, Sabasaba upande wa kuingilia huku. Ukifika pale kwanza, yani ukifika pale ukiulizia tu Max Store, yani Dodoma, usipokuwa unamjua mshikaji bwana umeyumba. Umeyumba kwa sababu kodi zote yani viwalo vyote unavyovijua wewe watoto wa mjini lazima wapendeze ni pale. Mabisho wote wanadondokea pale. Kwa hiyo yani ukiniona Mnyamwezi kama mimi hivi ninavyopendeza, bwana mkubwa pale Max Store anafanya maajabu yake.
Noma sana. Mara kwanza mimi nasikia Aizo. Sawa. Hii kanipa utata kwa sababu Dodoma kuna msanii ambaye anaitwa Azop. Nataka nifahamu nani alikuwa wa kwanza kumkopi mwenzake jina kati ya Aizo ya kwako wewe na Azop?
Kwanza hajakopiwa mtu. Yeye hajanikopi mimi, mimi sijamkopi yeye.
Lakini majina yanafanana, tumeona ni kama spelling moja tu hapo.
Ni kweli nishapata tabu sana kwenye hilo swala kwa mmefanana majina, umeona, lakini mimi sijamkopi. Yaani sijawahi kuwaza kama nijiite Aizo kwa sababu ya Azop au Azop yeye ajiite. Yaani hakuna, mimi sijaona mtu aliyemkopi mwenzake. Mimi nilijiita tu mwenyewe na kwanza ukweli hili jina limetoka kwa bi mkubwa. Ningesema nimetoa mimi hapo sawa. Hii interview ya pili karibia naongea hichi kitu. Kwa ili jina lililotunga na kunipa ili jina ni bi mkubwa. Tulikuwa kwenye harakati za kutafuta majina, unajua ile kuandika andika, mimi bi mkubwa wangu mimi ni kama rafiki yangu. Yaani tukimtoa bi mkubwa pia ni rafiki kwangu. Kwa hiyo kuna muda nikikaa naye tuna discuss vitu ambavyo yani sidhani kama kuna wazazi wana discuss na watoto wao. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa hivyo katika kujadili jadili nini, tukapata jina hilo, akaniambia hili ndo lenyewe limekaa vizuri. Nipenya nalo na kweli mtaani kuna watu wa jina langu asili hawalijui. Yaani wanatembea nalo hilo hilo.
Lakini kuna watu wanasema kwamba mshikaji kama anatembelea upepo wa Azop ndio maana anakuja kwa gia Aizo, ili mtu anapomtaja Azop basi kunakuwa kuna jina linakuja Aizo. Leo kwenye Dom Star taarifa.com waambie mashabiki wako wewe kama Aizo, yani hii situation ipoje?
Yaani mziki
Wewe unateleza kuna kiki ya Azop.
Yaani mimi mziki wangu unajieleza. Yaani mziki wangu unajieleza. Kwanza Azop mziki anaofanya na mziki anaofanya mimi. Yaani ukiusikiza kuna raha tofauti. Unaelewa kuna raha fulani tofauti. Mimi nafanya mziki wangu na anafanya mziki wake pia kiupande mwingine. Yule ni kamkubwa. Yaani kwa sababu kipindi fulani mimi naanza kufanya mziki, yeye tayari kwa kidogo tayari kuna kijina anacho Dodoma. Kwa hiyo sijai kutembelea upepo wa mtu yoyote. Yaani mimi mziki wangu unajieleza. Nikitoa tu dude, nimetoa nyimbo sasa hivi mpya inaitwa Niongeze mzee wangu. Yaani mziki unaenda wenyewe. Yaani si ufosi.
Noma sana. Labda tuje kwenye hiyo ngoma. Tumeona ngoma ni ngoma imefanya yani imepokelewa vizuri sana kwenye stream nyingi sana. Mimi napenda kufahamu production ya ngoma kafanya nani? Production ya tuanze kwanza kwenye upande wa audio.
Audio ni brother anaitwa Nazpapi. Pia huyu na Max nataka baada kuna maongezi bado yanafanyika hapa katikati. Mambo yakikaa vizuri tutatengeneza uongozi. Umeona, tutatengeneza uongozi ambapo tunamchukua producer na Max mwenyewe. Mwisho wa siku tutengeneze ile lengo, yani tuende mjini sasa tutengeneze ile lengo. Maana masuala ya kusema tu kwa naimba nafanya hivi na nini afu hamna ndoto zozote zinazo, yani au hamna kitu chochote kinachokionekana, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi sisi kati ya producer na Max, mimi niwakutanishe wale watu. Umeona? Nishawakutanisha. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa kinachotokea hapo ni nini mzee wangu.
Balaa.
Yaani hapo kazi ni kwangu.
Umeona, yani hapo kazi ni kwangu. Kuhusu kodi nitawaka. Kuhusu ngoma studio muda wowote. Umeona, kwa hiyo hicho ndo tunachosubiri kitendeke. Mwenyezi Mungu akijalia ndani ya huu mwaka mwishoni mwishoni mambo kila kitu tunakuwa kimekaa fresh kabisa ndugu yangu.
Poa. Na upande wa production ya video, ngoma yako nasema umesema inaitwaje ngoma mpya?
Inaitwa Niongeze.
Niongeze. Niongeze video kafanya nani? Director nani?
Director kafanya Kijukuu. Kijukuu ndo kaua mzigo. Yaani kuanzia video yangu ya kwanza mpaka hii ya pili kaua yote Kijukuu. Na
Kwa nini anakuwa Kijukuu wakati Dodoma kuna ma directors wengi? Kwa nini Kijukuu ana take place kwenye kazi zako nyingi?
Blazo ile ni jini. Yaani wewe muone vile vile yule jamaa ni jini. Yaani sijui nimuelezee vipi yani Kijukuu. Yaani unaweza ukamuona ukawaza jamaa fulani, lakini Kijukuu bana anajua Mungu. Yaani Mungu aliyemshusha ndo anajua. Yaani jamaa ni muda tu, ni swala la muda tu Mungu atafanya yake. Lakini pia ni mshikaji ambao mimi kwa upande wangu kama ni familia. Tunaishi naye poa sana, ana support sana harakati. Yaani hajawahi kuonesha ugumu kwenye hizi harakati za muziki. Na sio kwangu mimi tu. Kuna Silomani, kuna Makopa, kuna wasanii wengine. Yaani tunavyoishi yani huwezi amini kama na anakufanyia kitu kwa moyo mmoja. Unajua sana, unajua maisha ya wasanii bana, unaona. Lakini mshikaji ni mtu fulani poa, anafanya kazi zake yani kwa uaminifu sana. Kikitoka kitu kimetoka. Wewe ukienda kule mjini kacheki chupa utaona limenyooka, yani mjini linaenda hivi.
Ya, kweli video imekuwa imefanya vizuri sana, video imetisha sana, tunaona hata viewers wanakimbiza kimbiza sana. Kwa hiyo big shout out sana kwake Kijukuu. Labda hizo Dodoma kuna challenges kubwa sana ya game. Yaani kila msanii sasa hivi ni mkali. Oh, umejipanga vipi kuikabili hii game? Na kama tunavyojua Dodoma kuna tuzo za kanda ya kati na mwaka huu pia zinakwenda kufanyika. Wewe kama msanii umejiandaaje kuzikabili tuzo hizo?
Ngoma zipo na mimi pia ujue kila kwenye mziki kila mtu ana upepo wake bwana. Unaweza ukatoa ngoma kali lakini tuzo usibebe. Unaweza ukatoa, yani tunaona wasanii wana ngoma mbaya lakini tuzo wanabeba, hizo tunaziona na hicho kitu nadhani kimerekebishwa. Kimerekebishwa, mambo yamekaa poa. Kwa hiyo mimi nachofikiri, sijawahi kushiriki kwenye hizo tuzo za hapa kanda ya kati, ila nafikiri msimu huu hapa itatia nanga. Umeona, nitatia nanga na Mwenyezi Mungu atapojalia kushinda au kushindwa yote ni mafunzo. Umeona, vinafundisha kwa bana hapa inabidi ufanye hivi. Kwanza ile pale inamtia mtu sana nguvu. Na sasa sio unashindwa afu unaona mimi sio. Kitendo cha kuingia kwenye zile tuzo tayari kuna kitu yani kuna thamani fulani umepewa yani, umeona. Kwa hiyo mimi nachomuomba Mwenyezi Mungu ni swala la kujalia tu, atutie uzima pale tutaposhiriki hizo tuzo, majibu yataonekana.
Hapa nyumbani kuna record label kubwa ambazo zinafanya vizuri sana. Kuna Konde Gang, kuna WCB Wasafi, kuna Rooftop, bado kuna label nyingi sana. Wewe kama Aizo umeshawahi kutamani kuwepo katika record label gani hapa Tanzania?
Zote ni nzuri, ila mimi napendaga sana kumtanguliza Mungu. Zote ni nzuri, lakini kama Mungu kapanga uende, utaenda. Kama Mungu hajapanga uende, hutoenda. Tunaona kaka zetu akina Marioo na wasanii wengine wazuri tu, umeona? Hawajaenda kwenye hizo lebo, wapo na muziki unaenda. Kwa hiyo vyovyote vile atakavyopanga Mwenyezi Mungu, lakini mimi kwa sasa hivi naamini sana watu wanaonishikilia, Imax Store na Zipapi pia pamoja na Kijukuu, ni watu ambao yani kiupande mwingine mimi nawashukuru sana. Kwa wale ndo yani wale ndo wenye muziki wangu, yani nimeushika muziki wangu bwana dogo fanya hivi dogo.
Aizo, labda tukimtoa Imax Store, tukimtoa WCB na Kijukuu, ukiambia sasa bana Aizo, bana kuna record label tatu hapo, kuna Wasafi, kuna Kings Music na kuna Konde Gang. Wewe kama Aizo utasaini kufanya kazi na record label gani hapo kati ya hizo tatu? Kuna Konde Gang, kuna WCB Wasafi na kuna Kings Music.
Konde anaupiga mwingi ndugu yangu. Konde anaupiga mwingi sana na tunaona muziki unaeleweka. Umeona? Sio kwamba Konde ndo anaupiga sana mwingi, ila wote wanafanya muziki mzuri, lakini kwa maamuzi mimi mwenyewe nitadondoka pale.
Wewe tuna sign Konde Gang pale.
Uhakika. Namuelewa sana mtu yani kuna muziki anaofanya yani ukiusikiliza unaona kweli huu ni muziki. Yaani hati ujanja ujanja mwingi, unajua? Yeah.
Ukikutana na Marioo na ukiambiwa wewe kama msanii mwenzake kitu kimoja umshauri katika muziki wake, utamshauri nini Marioo?
Bana Marioo pale alipo tu akaze buti ndugu yangu, lakini yule ni noma. Yaani yule ni msanii hatari, yani ni msanii ambaye jamani, hebu tumuache yule mtu. Tumwacheni tu, yani bro kikweli anaupiga mwingi sana, najua. Muziki anaujua, toka ameanza kutoka Marioo tunamjua kama Marioo. Sijawahi kusikia nyimbo yake mbaya. Yaani sijawahi kusikia. Yaani ukisikiza maandishi yake yanavyodondoka, sijawahi kusikia. Yaani sijawahi kusikia nyimbo ya Marioo ni mbaya. Mimi naona zote ni hiti na ngoma zinaenda. Yaani wewe mwenyewe, wewe kama wewe mwenyewe nadhani wewe ni shuhuda wa hili jambo.
Kidodoma hapa Kidom Town ya Aizo kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Katika staili yako ya kuimba kuna msanii kama Wise One anafanya vizuri, ana ngoma yake inaitwa Butterfly anafanya vizuri sana. Kuna msanii kama Moni Central Zone, kuna msanii kama 16, kuna msanii kama Gifted Son, Sulea, wasanii ambao kidogo wameshapata mwangaza na wana represent vizuri kabisa Dodoma. Wewe kama Aizo umeshawahi kufikiria kufanya collaboration labda na wakati ya, yani mmoja kati ya hao wasanii?
Wazo lipo na pale Mwenyezi Mungu atapojalia, tena nasema Mwenyezi Mungu pale atapojalia, watu ambao niko nao, maana tunafanya maongezi mengi, umeona, ikiwemo mimi na Max Store na pamoja na producer wangu tunafanya maongezi mengi. Siwezi nikafanya tu muziki kila siku natoa single mimi mwenyewe, yani inabidi collab ili muziki usogee. Kwa hiyo hivyo vitu mimi niwaachie mablaza wenyewe, wenyewe ndio wenye majibu yote. Siku ukifanya interview na Max atakupa majibu yote, bana dogo, inabidi sasa hivi tunapanga hivi na hivi na hivi. Yeye ndo mwenye kutoa majibu, mimi sina mamlaka sasa hivi ya kutoa chochote yani kwenye mdomo wangu, umeona. Mimi sasa hivi ni kufanya muziki mzuri na kupromote nyimbo kwenye interview kama hivi, mambo yanakaa fresh sana.
Ukiamua uchague collaboration hapa na msanii yoyote Dodoma ambaye wewe unamkubali, utampa nani hiyo collaboration?
Kwa mtu ambaye mimi nitampa collab ni mwanangu Siloman. Yeah. Siloman ni mshikaji wangu sana, pia ni anaupiga mwingi na yeye yani kwenye muziki. Ananitia changamoto, yani tunatiana sana changamoto, akitoa kitu chake na mimi kitu chake. Kwanza ni mtu ambaye hajawahi kunipinga wala sijawahi kumpinga. Yani nikimwambia anayemsikiliza brother hichi kitu, maana yule muda mwingi sana nipo naye. Muda mwingi sana niko naye. Kwa hiyo sikiliza hichi kitu. Naambia da mwanangu hapo umetia unyama. Kama kuna kitu nimekosea ataniambia hapa turekebishe. Ni msanii mwenzangu ambaye sidhani kama kuna msanii ana roho kama ile. Umeelewa? Yaani msanii ambaye unaweza ukakosea kwenye nyimbo, hapa akwambia hapa umekosea mwanangu, hapa fanya hivi. Na kweli ukiangalia kweli unaonekana da hapa kweli umekosea, kinachotoka ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye mimi soon tutatoa jambo letu.
Kwa hiyo Silomani ndio mmoja kati ya wasanii ambaye pengine wewe ndo msanii wako ambaye unamwaminia sana kuliko wote Dodoma.
Ni msanii mzuri. Yaani sio kama ndo anafanya vizuri kuliko wote, wengine siwaamini wote, yani wasanii Dodoma wanafanya vizuri wote. Umeona? Lakini kwa upande wangu mimi ndo mshikaji ambaye kwa sasa hivi ambao tumepanga tutoe collab. Yeah.
Mwaka unaelekea elekea kuishaisha hizo. Ngoma yako mpya imefanya vizuri sana. Vipi, kuna comeback ya ngoma nyingine inakuja au tunafunga mwaka na ngoma hii?
Lazima tuachie ngoma nyingine. Mwenyezi Mungu pale atapotutia uzima, lazima tutoe ngoma nyingine. Kwa hiyo tunachosubiri sisi ni mipangilio ya watu kama nilivyokuambia. Sasa hivi mimi naachia ngoma, lakini kuna watu nyuma yangu, kuna nini? Kuna watu, na wale watu wanataka, yaani kuna kitu wanakitaka kutoka kwangu mimi. Sio tu tuachie ngoma afu turudi nyumbani tukalale. Hapana. Aizo natoa ngoma kwa ajili ya nini? Aizo natoa ngoma inakurudishia nini? Unaelewa? Kwa sababu tuna shoot, kuna gharama tunatoa. Tunavyoenda location pale tunakula, kuna nauli, kuna video queen, kuna watu, yani umeona huwezi ukachukua crew ya watu afu mwisho wa siku ikawa kazi ni bure, kwa hiyo inakuwa sio poa. Afu isilete faida yoyote. Kwa hiyo kuna mipangilio mizuri ambayo tumeipanga kwa tunaachia ngoma lakini ilete faida pia. Kwa hiyo hapa katikati hapa hatuwezi tukaacha mwaka ukaisha hivi hivi. Lazima tutie kitu tufunge mwaka.
Noma sana. Mimi napenda kufahamu day one ile bana unamfollow Amax, sababu tumeona Amax Store ni moja kati ya watu ambao wanasupport harakati nyingi sana. Bro yuko peace sana. Nataka nifahamu tu ile kwamba uliwaza nini mpaka ukaona bana Amax anaweza akawa ni moja kati ya management yangu, Amax anaweza akawa ni mtu ambaye mimi akanisaidia katika safari yangu ya muziki, na the way ulivyomfikishia kwamba bro mimi nataka unisupport katika vitu fulani fulani, yeye alipokeaje kutoka kwa hizo?
Da bana, kwanza mimi kukutana na Max ndugu yangu. Aise, bwana hizi harakati sometimes nasemaga Mungu anaziongoza. Yaani kama Mungu kakupangia jambo, anakupeleka ni palipo nyoo. Yaani anakunyoosha bana, nenda. Hiyo siku nakumbuka bana, nilikuwa na mwanangu anaitwa Blue Tick, yeye sasa hivi yuko chuo Singida. Huyu mwanangu bana, tulikuwa tunaenda kununua nguo.
Akaniambia wewe Aizo bana, leo inabidi ukanunue nguo mwanangu yani. Umeona eh? Yeye kuna kiasi alikuwa nacho. Sasa mimi nilikuwa ndani na kiasi changu kidogo, lakini nilikuwa sema nataka ninunue nguo mwanangu na hivi. Akaniambia mimi na kiasi fulani leo nikuongezee mwanangu tukanunue nini? Tukanunue nguo. Lakini ile siku tulizunguka Sabasaba pale maduka karibia yote. Unaelewa? Mungu alivyokuwa ajabu, yani tulizunguka maduka karibia yote. Ila bwana tukaja kukutana na duka moja kwa Max pale ndugu yangu. Tumeingia pale ndani bwana, tukawa tunaongea sasa.
Kwa hiyo labda subiri kwanza. Katika zunguka zunguka yenu ya Sabasaba maduka yote ya nguo ni kwamba mpata kodi ambazo nyinyi mliona mtawaka nazo.
Mwanangu hatukupata. Yaani kwanza tulikuwa tuliziki yani. Umeona? Yaani tulikuwa tuliziki. Tumezunguka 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 bwana ile siku. Ile siku bwana tulikuja kudondokea kwa Max ndugu yangu. Alafu tumefika pale, Mungu alivyokuwa ajabu, maduka yote tumeingia, haikuwa kupigwa story ya muziki. Yaani haijapigwa story ya muziki, yani ni tuko serious mzee, tunaulizia nguo, wa bana nguo hatujapenda tunaondoka. Lakini ile siku bwana tumefika pale ndani, jamaa kalopoka tu. Mwanangu unajua ni msanii, inabidi upendeze bana. Inabidi upendeze wake. Max ndo akalo. Msanii mwanangu wewe, una ngoma wewe. Una ngoma. Unajua bana wanasemaga unapotaka kusaidiwa, saidika. Na afu una kitu. Sio unakuja tu bana mikono mitupu yani. Chochote kitu uwe nacho yani. Bana una ngoma. Wasanii wengi sana waga tunafeli hapo. Unaenda sehemu bana naomba lebo, bana naomba nifanywe hivi, brother naomba unisaidie hichi, lakini unakuta msanii mikono mitupu. Sawa unajua kuimba. Je, tusikie basi ulichonacho. Umeona? Nahisi ule nilikuwa ni wakati sahihi mimi kukutana na Max. Sababu tayari ashanikuta mimi nilikuwa na ngoma yangu hiyo niongeze bado hajatoka, afu tayari nilikuwa nyimbo mbili ambao kuna nyimbo inaitwa My Baby, afu kuna Kanteka. Hiyo Kanteka naye alifanya video kijukuu. Tumefika pale mzee akaniambia tu connect hapa tusikilize mdogo wangu. Aliposikiliza mwenyewe yani alikuwa ananiangalia, afu anasikiliza na nyimbo. Anaona kama vile huyu jamaa huyu sio yani sio kwa hivi anavyokuwa. Jamaa aliniambia kabisa bana mdogo wangu una kitu. Umeona, na brother ni mtu mwenye connection sana na wasanii wengi sana sana sana. Kwa hiyo yani ni swala la muda tu kufika na kunisogeza bana, piga na huyu, bana piga na huyu. Umeona? Kwa hiyo ile siku tulipiga pale story kadhaa. Kadri siku mimi nikazidi kumcheki tu, da brother inakuwaje, kujuliana hali hapa na hapa. Lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo tulishaongea kama kuweka uongozi. Umeona hivyo vitu naye bado yani bado tunavijadili. Umeona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakapojalia lolote jambo linaweza likatokea ndugu yangu. Lakini kukutana na Max bana ilikuwa kama Mungu. Yaani ghafla tu alikubali bana dogo una kitu, dogo inabidi uwe hivi bana. Kazi hizi hapa, kazi kwako.
Noma sana. Bana, hii ndio mstaa ya taarifa.com. Usiache kusubscribe pale taarifa.com kwa details mbalimbali za wasanii wako hapa Dodoma na nje ya Dodoma. Bana, mimi niwashukuru sana Emax Store kwa sababu wenyewe ndo wanasababisha muonekano mzuri wa hapa, shati kali na nini, zote unazipata pale Emax Store Dodoma, na ndio kiongozi wa, yani ni moja kati ya management ya kwake Aizo. Kwa hiyo big shout out nyingi sana kwao Emax Store. Labda Aizo tunakupataje kwenye IG zako, labda tukianza na Instagram, Facebook, Twitter?
Instagram napatikana kama official Aizo. Ukiingia pale ukiandika official Aizo utaikuta account yangu pale. Facebook Aizo TZ, YouTube Aizo TZ na kule TikTok ni Aizo TZ hiyo hiyo. Kwa unyama unakuwa ni mwingi sana.
Bana, tumfollow Aizo TZ, ana vitu fulani hivi unyama sana. Sisi always tuna support muziki mzuri Aizo. Zidi kutoa kazi. Sisi kama taarifa.com, kama Dom Stars na mimi kama Edfield niko tayari kusupport muziki yote mzuri. Haijalishi unatokea wapi, lakini tuna support kitu chochote ambacho kinakuwa ni kizuri. Kwa hiyo big time mzee, zidi kukaza, zidi kukaza, tupe ngoma kali. Mimi naamini ipo siku tutafika.
Nakubali ndugu yangu, kikubwa tu bana, mimi napendaga sana, narudia tena kumtanguliza Mungu ndo kila kitu yani. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kitakwama. Kikubwa uongozi umenyooka na unaelewa unachokifanya. Basi mimi kazi yangu mimi ni kuwapa madini tu watu. Umeona, raia niwape, nitoe nilicho nacho niwape na ni wanisupport mimi kijana wao. Basi mimi nitahakikishia yani sitakuja kuwaangusha, na Mwenyezi Mungu atakapojalia tutainuka, mambo yatakaa poa.
Bana, tukutane tena wakati mwingine. Hii ni Dom Stars na mimi ni Edfield. Unaweza ukanifollow pale Instagram kama Lapa Mpole, afu ukafanya vitu fulani vikawa vya unyakyusa mwingi sana. Big shout out sana Katoto Love, Cash Madam, popote pale ulipo unazidi kusupport sana mchongo. Aizo, see you mzee.
Nakubali sana.
Pamoja sana. Ciao.